Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania.
Wewe Mimi nimetoka Konde Gang.
Umetokea Konde Gang saizi au? Ulifikaje fikaje hapo tena?
Ah, si habari unazipata mitandaoni? Kuna 1 na 2 na 3 tutakutana Mlimani City. Nikaamua nitimbe. Hapa nimefika tangu alfajiri saa 12. Mimi nilikaa pale getini. Naangalia harakati zinavyoenda zaidi zinaendaje. Yeah.
Sasa tuanzie hapo. Habari za Haji Manara kujiunga na Yanga. Ulizipokeaje wewe kama shabiki wa Yanga?
Yaani kwanza kiupande wangu mimi nimejisikia furaha sana, nimejisikia furaha sana kutoka ndani ya moyo wangu kwa sababu ndio kipenzi changu. Vile vile nimejisikia faraja sana Mwenyezi Mungu kumjalia mpaka yeye kuzinduka kurudi nyumbani. Kwa sababu Haji Manara Yanga ndio nyumbani kwake. Hapaswi kwanza alijue yeye kama yeye. Alafu na mimi mtu alikopa ananiumiza roho ni Haji Manara. Alikopa ananiumiza roho sana. Kwanza nikopata kula siwezi. Nikimsikia tu maneno yake, mimi yani hata kula nikawa siwezi yani.
Anakera.
Anakera vibaya mno.
Unawaambiaje Simba sasa hivi sasa kibao kimewageukia?
Ah, Simba mjiandae tena. Balaa limeingia sasa upya. Mchezo kama mchezo yani. Ndio kwanza yani umeanza ule mbichi. Kikubwa sisi tunachohitaji pambano litaendelea.
Unadhani Haji Manara kuna kitu chochote ameongeza?
Haji Manara kuhusu unasema
Haji Manara unadhani kuja Yanga kuna kitu amekiongeza kwa upande wa Yanga?
Kwanza ni kitu kikubwa sana. Kuna kitu kajiongeza kwenye upande wa Yanga, vile vile tunafurahi. Kuna kitu, kuna faida tutapata kwa kupitia yeye.
Kuna watu wanasema kwamba Haji Manara kuondoka Simba kuna maneno ameyatoa. Wanasema kwamba hata siku atakapoondoka Yanga atakuwa hivyo hivyo. Wewe unasemaje kuhusu hilo?
Hamna kwanza kitu kama hicho. Kwanza mfute swala hilo la kuondoka tena Yanga. Hamna kitu kama hicho.
Ndio. Watu tutegemee zaidi nini sana sasa kwa mashabiki wa Yanga kwa upande wa kwa ujio wa Haji Manara?
Kwanza tutegemee kikubwa zaidi ushindi. Sisi kila sasa hivi timu yoyote tutakutana nayo mbele. Si Simba, si Azam, si nini. Sisi tunatwanga tu. Sisi tena tunasaga mbele. Hapa tunachukua, tunakanyaga. Si unajua? Tunachukua, tunapachika. Mchaka mchaka.
Unaambiaje wapinzani wako?
Wapinzani wajiandae tu. Yani wajue sasa. Hii kama movie yani ndio trailer yani.
Kuna watu wanasema kwamba Simba Haji Manara yeye alishawahi kufanya interview akasema kwamba hakuna kitu ambacho anaweza kalipwa ili ajiunge na Yanga kwenye maisha yake yote, lakini leo amejiunga na Yanga. Unasemaje kuhusu?
Kwanza blaza, hapa nikwambie kitu kimoja. Katika mwanadamu yoyote kuteleza ni jambo la kawaida. Yule aliteleza tu. Yani usilishikilie sana. Ona kama hali ya kawaida. Hamna mwanadamu asiyokosea. Au unaonaje blaza kwa hilo? Hamna mwanadamu asiyokosea. Hiki kubwa sasa hivi tuache la zamani yote, tuangalie mapya. Ndio kilichobaki.
Sasa neno moja kwa Haji Manara kwa sasa hivi.
Mimi kikubwa mimi namwombea Mwenyezi Mungu amlinde pamoja na familia yake, azidi kumbariki, azidi kumjalia. Karibu sana, mimi namkaribisha sana kwa sababu ni mtu aliyekuwa ananiumiza ndani ya roho yangu, ndani ya nafsi yangu. Hata nikiwa ndani ya Konde Gang alikuwa ananiumiza sana ndani ya nafsi yangu.
Turudi hapo kwenye Konde Gang. Hivi kuingia ingia na Konde Gang wewe ilikuwaje kwaje hapo?
Kuingia Konde Gang? Mbona ilikuwa kitu cha kawaida. Hata mwenyewe CEO alikuwa anaelewa swala hilo. Kama mimi ni shabiki yake. Kama mimi ni mtu wake, kama mimi mwanafamilia sasa.
Hebu tuone, kunaona kama kuna Konde Gang kwa ndani kwenye t-shirt yako hiyo. Unaweza ukavua tukaona ni kitu gani kimeandikwa.
Chama langu blaza.
Konde Gang.
Au hapa naweza kuplayia kwanza kidogo usikilize vitu vilivyokuwa humo.
Subiri tu kwanza, subiri. Hapa imekuwaje? Hii t-shirt umeitengeneza mwenyewe au umeenda imekuwaje kwaje?
T-shirt nimetengeneza mwenyewe kwa ujuzi wangu mwenyewe. Nimetengeneza hata kitu changu fulani kiwe hivi.
Lakini hii style ya kuvaa sketi haikuathiri wewe labda mtaani kwako?
Style. Wewe hujui kama Harmonize sasa? Mziki mzuri sasa hivi unapatikana Konde Gang.
Hebu turudi hapo kwenye Konde Gang. Yaani wewe mziki mzuri unapatikana Konde Gang. Vipi kuhusu chama kubwa ambalo watu wengi wanaamini kwamba WCB ndio mpango mzima?
Hamna chama kubwa peke yake Konde Gang, chama la wana. Hausikii? Chama la wana, Konde Gang chama la wana. Achi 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 hausikii?
Kuna chama lingine zaidi ya Konde Gang? Labda hebu nielekeze wewe.
WCB, kuna WCB.
Ndio nini? Kitu gani yani? Mimi mbona sikijui?
Kuna Diamond Platnumz.
Mimi naona WCB, WCB, WCB ni kituko ambacho kilichokopo China. Ambaye kuna mtu alikopo kituko ndio alikawa anaishi China yani. Yeye ni kituko. Ndio anaitwa WCB, mimi namjua mimi. WCB wewe unamjua kama nani kwanza? Labda unielekeze kwa hapo labda mimi nitakosielewi.
Watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ni mwalimu wa Harmonize.
Nani?
Watu wanasema hivyo, mashabiki.
Mimi nakataa. Mwalimu Harmonize? Nani?
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Diamond Platnumz.
Sio alimtoa Harmonize.
Diamond Platnumz. Wasema Diamond gani kwanza?
Umjui? Umjui?
Hebu nielekeze kwa unasema Diamond gani?
Umjui wewe? Hujawahi kumsikia huyo?
Wewe unasema Diamond gani?
Nasibu.
Nasibu. Nasibu kiukweli kiufupi labda niongelee. Mkae muelewe. Nasibu kiukweli hata mwenyewe kwanza mkubwa analijua hili swala. Kamsaidia, yani kamsaidia kwa upande mmoja hapa niseme kamsaidia sehemu kubwa sana. Yeah.
Nasibu kamsaidia Diamond, kamsaidia Harmonize, sio?
Kamsaidia.
Lakini bado waamini kama Diamond ni mwalimu wa Harmonize.
Kwanza wewe unaulizia kuhusu mwalimu kumsaidia mtu. Hivyo blaza kimfano. Mimi wewe hapa kimfano. Bwana bro. Labda naomba uniazime shati lako, labda unisaidie shati lako. Wewe utasema mimi umenifundisha mwalimu au vipi? Au mimi umeniazima ujuzi wako?
Kwa hamna chochote.
Hamna chochote, mwalimu anajulikana. Harmonize tu. Au unajua mwalimu ni nani sasa hivi?
Na
Kwa wewe labda hebu nikuulize, mwalimu unamjua ni nani? Au mziki mzuri sasa hivi unatoka wapi?
mimi sijui.
Wewe unavyojua mziki mzuri unatoka wapi? Si Konde Gang? Hii hapa.
Alisa, una tattoo ya Konde, ya Harmonize, ya Konde Gang.
Umeiona? Konde Gang chama la wana. Mimi huwezi kunishawishi. Yani huwezi kunishawishi hata kama kusanye benki zote za Tanzania unishushie mimi. No. Huwezi kukubali, yani unitoe Konde Gang?
Huwezi kwenda.
Haiwezekani.
Sio utakuwa kama Haji Manara.
Haji maana yake vipi?
Yani ukipewa hela unaondoka.
Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Mimi siwezi, kwa damu yangu tupu nikikata tu hapa ikimwagika inatoka alama Konde Gang.
Bwana.
Kama unabisha lete nyembe tu uchane hapa uone.
Hii tattoo ulitengeneza shilingi ngapi boss?
Kama hajatoka alama Konde Gang. Hii tattoo nimetengeneza kama 200,000 hivi bro. Hii hela blaza imekaa hapa hela. Hii Konde Gang imekaa hela bro. Si umeiona? Hii hela bro. Wewe tafuta Tanzania hii yote. Tattoo kama hizi unaweza kumkuta nazo Harmonize tu. Za hela nyingi. Hamna mtu anatengeneza tattoo yani za hela gari kama sisi yani Konde Gang.
Neno la mwisho kwa wale wanaomchukia Harmonize.
Wajipange. Wajipange sana yani. Kwa sababu wewe ukimchukia kila baada ya siku ukimchukia tu ndo anazidi kusonga mbele. Kwanza leo inaniuma kitu kimoja. Leo sijamuona kabisa hapa yani. Nafsi yangu yote inaniuma. Teacher sijamuona. Teacher leo hajaja kwa sababu gani kuzindua jezi hizi? Yaani leo inaniuma kishenzi bro. Yaani ndio hivyo yani teacher yani sijamuona. Leo inaniuma kishenzi. Nimemwona Haji ila nashukuru sana Haji alikuwa ananiumiza roho sana.
Sasa nataka niulize swali moja, sawa? Haji Manara amekuja Yanga, Diamond Platnumz alikuwa Simba. Na Haji Manara na Diamond Platnumz ni marafiki sana, au sio? Unaonaje siku itakapofika sasa Harmonize atakuwa haperform Yanga, badala yake kwenye performance ya Yanga Day anakuja Diamond Platnumz, utajisikiaje?
Kwanza kitu hiko blaza futa kabisa. Useme Harmonize asiperform kwenye Yanga. Kitu hiko futa. Kwa sababu labda nikwambie kitu kimoja blaza. Wewe jifikirie labda mimi sisi wana Yanga tumuite tu Diamond labda tumpe kazi ya usambazaji sambazaji, awe anasambaza sambaza jezi nini, tumpe kazi hiyo Diamond. Lakini kusema haba aje kuperform tena? Hiyo futa. Labda tumsaidie tu. Labda tumsaidie kwa sababu sisi Konde Gang hatuna roho mbaya. Hata Diamond leo akija pale Konde Gang akija tunamsaini mkataba. Anachukua mkataba anaimba. Hatuna bifu naye sana.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako sasa ambao wataanza kukushabikia kuanzia leo.
Mimi nashukuru wewe zidi kunifuatilia na kikubwa tuzidi kumsupport blaza. Tuzidi kusupport chama la Yanga African. Ushanielewa? Tuzidi kumpokea Haji Manara. Ndio hicho kikubwa na tuzidi kumpokea. Yani tuzidi kumsupport blaza Harmonize au jeshi. Au Baba Zuu. Zu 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 Zu. Zu la.
Haina noma, utamsalimia Zuu ukirudi Konde Gang.
Haya poa, Konde Gang chama la wana. Achi achi achi.
Oya.